Wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Najitahidi ili niweze kukupasha kila kitu kila ambacho kinajiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, kijana wa Gen Z mwenye amezaliwa between 1996 up to 2000. So mimi kazi yangu tu ni kuweza kukupasha nikiwa nimeketi hapa, lazima niweze kukuleta into up to speed uweze kuyaelewa yale ambayo yanajiri. Wapenzi watazamaji, sijui William Ruto atasema nini kwa hili. Maafisa wa polisi ambao wanategemea waweze kuwakimbiza, kuwarushia tear gas wananchi, hata wao wameweza kusalimu amri. Wamesalimu amri na kusema kwamba matatizo ambayo tunayo sisi kama maafisa wa polisi na yale matatizo ambayo wananchi pamoja na vijana wa Gen Z wako nayo yanalandana. Meaning the problems that the police officers are having and the problems that are making the Gen Z and Kenyans to go into the street to protest and picket, they are the same. Na kipindi ambapo unapigania uhuru wa taifa lako, hakuhitaji cheo eti wewe sasa ni manager, sasa uwezo ukaenda kwa barabara, eti kwa sababu sasa wewe ni afande, hauwezi ukaelekea kwa barabara. Uhuru wa taifa, matumizi mazuri ya pesa ya taifa lako, kuweza kupigana na corruption katika taifa lako hakuhitaji cheo. Wapenzi watazamaji, sitaki tuweze kukula mengi kwa sababu nimezungumza tangu asubuhi mpaka nimechoka, but niliona niwapashe hili. Nimeweza kuambiwa kwamba Mr. Eagle Ezra, police have also joined reject finance bill 2024, kumaanisha kwamba maafisa wa polisi na wao wameweza kujiunga kwenye maandamano ambayo yameweza kuletwa na Gen Z. Inaonekana kwamba hawa maafisa wa polisi na wao walikuwa na matatizo, hakuna mtu mwenye hana changamoto, na wao walikuwa na changamoto zao, lakini ni vile ambavyo hawakukuwa wamepata platform ya kuweza kuelezea. Sasa hivi hii ndio platform nzuri, na wao wameweza kuamua kuzungumzia hilo. Kuna afisa mzuri hapa, wewe mwenye unaona hapa ameweza kunyosha bango ambalo limeweza kuandikwa kwamba I'm doing this on behalf of a government employee who is tired of Zakayo but can't say anything because kazi itaenda. Huyu afisa wa polisi huyu ni, by the way, this is a hero. Huyu anafaa kupewa zawadi. Niko na mapolisi wawili wenye wameweza kujitokeza. Nitakuwekea hiyo kanda. Huyu anasema hivi, ameweza kuamua kujitokeza kuzungumza kwamba we reject finance bill on behalf of wale ambao wameweza kuajiriwa na serikali na wanaogopa kuzungumza kwa sababu wakizungumza kazi yao itaisha. Kuna wafanyakazi ambao wameweza kuajiriwa na serikali kwenye idara mbalimbali, Public Service Commission. Maybe endapo wataweza kuandamana ama kuzungumza, kazi inaisha papo hapo, unapewa termination letter papo hapo. Lakini huyo afisa wa polisi mwenye unaona hapo, yeye ameweza kujitokeza kimasomaso, kimwanaume, kuweza kuzungumza kwamba ninafanya hili kwa sababu kuna wananchi ambao wameweza kughadhabishwa na jinsi ambavyo serikali inaongoza nchi na jinsi ambavyo Bwana Ruto anaongoza taifa hili, jinsi ambavyo nataka. Na endapo watazungumza, kale kakazi ambako wanashikilia kataisha. Thank you Gen Z, by the way, for coming up with this platform ya kuweza kureject finance bill. At least baadhi ya Wakenya ambao wanashikilia vyeo mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kuexplain. Ikifika mpaka penye afisa wa polisi ananyoosha pango kama hilo, Hivyo jua ni mengi ambayo ameweza kuficha. Ninakuomba uweze kumsikiliza huyu afande, alafu nikuelezee sababu ambazo zimeweza kuwafanya wameingia kwenye maandamano kulingana na jinsi ambavyo, kulingana na ripoti ambayo nimeweza kupewa na afande mmoja.
Pia sisi askari tumeamka. Tuambie 100 days ilienda wapi? Tuambie hii kuzunguka ya Maraga ilikuwa ya kazi gani? Sasa ni 2 years hakuna kitu. Pia sisi tunaungana nao wanaume bwana. Fees haijui hiyo. Maisha tunaishi haijui hiyo. Nataka kuandamana pia sisi. Tumechoka na wewe Ruto.
Unajua wapenzi watazamaji, serikali ilikuwa inasema kwamba hapo awali maandamano ambayo yalikuwa yanaandaliwa na muungano wa Azimio ni maandamano ya kabila moja, ni maandamano ya watu ambao wanataka kung'oa reli, kulingana na jinsi ambavyo Bwana Ruto alikuwa anasema. Ni maandamano ya kuweza kuleta anarchy, ni maandamano ya kuweza kuharibu mali ya Wakenya. But haya maandamano ya Gen Z yameweza kuwafunza. I think yameweza kuwafunza. Sasa hivi huwezi ukasikia mwanasiasa akipiga siasa, oh sijui, oh Gachagua anapenda ukabila, oh sijui wewe unataka nini, oh sijui sasa wewe ni mdogo hufai kutusi mwingine. Sasa hivi kila mtu anazungumzia Gen Z because wameweza kuwaonyesha kwamba wao hawataki ukabila. Tukianzia upande wa Rift Valley, Eldoret, Kericho, Nandi, Bomet wanaandamana. Nairobi, Ujaluo, Kisii, tukielekea upande wa Mombasa wanaandamana. Meaning hii Generation Z imeweza kuwafundisha serikali kitu kimoja. Tunataka Kenya moja ambayo inazungumza kwa lugha moja, lugha ya maendeleo, lugha ya kupigania haki za Wakenya, kama vile kuweza kutaka kujua jinsi ambavyo mali ya serikali inatumika, kama vile kutaka kujua jinsi ambavyo overtaxation ambayo Wakenya wanatolewa inaenda wapi. Sitaki ni kule mengi. Kama wewe ni mgeni, piga subscription tafadhali, alafu uweze kubonyeza kengele, tuendelee mbele. Nimeweza kupewa sababu karibu 3-4 ambazo zimeweza kuwafanya maafisa wa polisi kujiunga na Generation Z kwenye maandamano. Sababu ya kwanza nataka nikusomee. Poor salary payment. Maafisa wetu wa polisi wanatuambia hivi, kipindi cha kampeni Rigathi Gachagua na Rais William Ruto waliweza kuwaadaa maafisa wa polisi kwamba endapo wakiingia mamlakani wataweza kuongeza nyongeza ya mishahara. Hadi sasa hivi hakuna nyongeza ambao wameweza kupata. And in fact, wacha niwaibie siri. Wacha niwaibie siri. Hii leo kipindi ambapo William Ruto alikuwa na sign maafisa wa polisi 400 watoka hapa nchini, aliweza kuwadanganya maafisa wa polisi kwamba atawaongezea mshahara. Ninaongea watu wasisikie. Nilikuwa namaanisha hivi. Hii leo unajua nini? 400 policemen wameweza kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Haiti. So kipindi ambapo William Ruto alikuwa na wa release, alikuwa anawaombea, yeye ndio chief pastor, aliwaambia kwamba atawaongeza mshahara. Lakini kitu ambacho tumezoea William Ruto anaongeanga kitu na akifanyiki ni muongo. So poor salary payment ndio imeweza kuwafanya wameingia, wameweza kujoin Generation Z kwenye maandamano. Sababu ya pili, umeweza kumsikia huyu afande mwenye alikuwa anaongea hapa kwamba maandamano hayatambui school fees, ama school fees haitambui maandamano. So hata wao wanaandamana school fees iweze kupunguzwa. William Ruto aliweza kuongeza karo. Anzia kutoka chuo kikuu ameongeza karo. University sasa hivi there is no student capitation. Hata sijui hao wenye waliweza kumaliza shule wakapasi kuelekea chuo kikuu vile wataingia. Utaenda kulipa per semester almost 200,000. Ndio maana umeweza kumsikia afande akisema kwamba maandamano ama school fees haitambui maandamano. Kitu kingine ni taxes. High taxation.
Nimeweza kuambiwa kwamba afande wanalipwa mishahara kidogo ama mshahara kidogo na anatolewa ushuru. Anaenda nini nyumbani? Hakuna. Kitu kingine, high cost of living. The moment serikali inaongeza mafuta, jinsi ambavyo sasa hivi wanataka kuongeza road maintenance, unapata kwamba mafuta yanaongeza. Akiongeza road maintenance, mafuta yanaongezeka bei. Na mafuta yakiongezeka bei, vyakula vimeweza kuongezeka bei. High cost of living. Sababu nyingine, lack of jobs for their loved ones. Kazi hamna, wenzao wameweza kusoma, wamemaliza vyuo vikuu, there is no job. Misuse of money. Hizi ni sababu ambazo nimeweza kupewa. Misuse of money is one of the grievances ambazo Gen Z wanapigania. Mahala ambapo unapata rais wetu anatumia pesa nyingi kuweza kuabiri ndege kuelekea Marekani. Sababu ya mwisho na ya muhimu kuelekea kwa maafisa wetu wa polisi is poor working condition environment. Hata penye wanalala tule tu cube hawajaweza kufurahishwa. Kipindi cha kampeni waliweza kuambiwa kwamba endapo serikali ambayo iko mamlakani itachukua kura, wataweza kuwajengea mazingira bora. Mpaka sasa hivi maafisa wa polisi bado wanalala kwa, unaelewa, zile nyumba, na sio show nzuri, sio muonekano mzuri kabisa. Hata wewe ulimeweza kumsikia huyu kaka amechoka, anasema kwamba Zakayo must go. What is your take, ladies and gentlemen? Maafisa wa polisi kuingia kwenye maandamano.